Hujambo na karibu sana katika Trending Story, story zile ambazo zimefanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Basi Daily News Digital tunakusogezea Septemba 20 ya mwaka 2020. Mimi naitwa Maria Kalonga, ndiye ambaye nitakusogezea story hizo. Wengi tupo nyumbani leo, kwa hiyo sisi tunakusogezea ili usipate shida ya kujua nini hasa kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, mpenzi wa mwanamama Alicia Keys, Swizz anafahamika kwa jina hilo, amemwomba Diamond Platnumz kuweza kuwatuliza mashabiki wake baada ya kuanza kumtupia lawama za hapa na pale mpenzi wake kwa kumpa dakika chache Diamond kwenye kolabo yao na Alicia Keys ambayo inakwenda kwa jina la Wasted Energy. Ni ngoma mojawapo ambayo imefanywa na Alicia Keys, amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa Swizz Beatz bwana ameacha ujumbe kwenye post ya Diamond kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ambao unasomeka: kaka yangu wa maisha, tafadhali wajulishe mashabiki wako umefanya kile ulichokitaka wewe kwenye wimbo na hii ni sehemu ya kwanza tu. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyaandika Swizz Beatz. Sasa bwana, haikuishia hapo. Diamond alijibu hiyo post ambayo ilipostiwa na Swizz Beatz, lakini Swizz Beatz hakuishia hapo, pia alimjibu shabiki mmoja aliandika malalamiko ya Diamond kupewa sekunde 20 kuimba kwenye wimbo huo. Swizz alimjibu, hakupoteza chochote, tumemwacha kaka yetu Diamond afanye kile alichokitaka na tumefurahia. So akamalizia pale kwa kumwambia relax, na hiyo ni moja tu ya kitu ambacho ameweza kukiandika The Swizz kupitia mtandao wake wa Instagram na kuwataka jamani, wa Tanzania tunajua na tukishavamia page za mastaa wa nje huwa tunaandika vitu vingi. Sasa Swizz yeye hajataka kuwajibu moja kwa moja wa Tanzania, ila amemtumia Diamond Platnumz kuwaomba wa Tanzania kuweza kutuliza munkal, na Diamond aliweza kujibu kuandika oh yes more bomb coming, kwa kumaanisha kwamba bado kuna nyimbo nyingine kali na mpya zinaendelea kuja baina ya watu wao. Kwa hiyo tukae kwa kutulia. Tuendelee na safari yetu ya zilizo trend kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wa Instagram bwana Harmonize amejibu mapigo kwa watu wanaoponda baada ya kuonekana kurudia gwanda la jeshi kwenye show zake mbalimbali. Tuliona Chato aliweza kuvaa nguo zile za gwanda, lakini pia alivyoperform katika siku ya Yanga alivaa nguo hizo hizo za gwanda, lakini pia tumemwona Kigoma akivaa nguo hizo hizo. Sasa Watanzania tumevamia kwenye page ya Harmonize na kuandika vitu vingi sana kwamba inakuwaje, mbona kama nguo zinarudiwa na nini na nini. Harmonize akaona isiwe kesi, akaamua kujibu. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sijawahi rudia nguo, labda nipende sana. Harmonize ameendelea kwa kuandika hili ndilo litakuwa vazi langu maalum katika msimu huu wa kampeni. Yaani ukiona nimelivua ujue kampeni zimeisha. Uzuri ziko nyingi hazihesabiki kwa kabati. Kwa upande mwingine Harmonize ametoa onyo kwa watu kuwa hairuhusiwi kwa raia kuvaa vazi hilo. Taarifa kwa umma, hili gwanda la kijeshi sio ruksa kuvaliwa au kutumika na raia wa kawaida, ni kosa kisheria. Mimi na wanajeshi wangu wote nimeomba idhini kwa ajili ya matumizi maalum. Kwa hiyo wale ambao tunaongeongea bwana inakuwaje inakuwaje, Harmonize ameamua kutujibu hivyo kwamba yeye ana ruksa maalum ya kuvaa kile alichokivaa. Hii ni zilizo trend kupitia mitandao ya kijamii. Tumekusogezea zote. Sidhani kama kuna kitu ambacho tumebakisha. Mimi naitwa Maria Kalonga. Tukutane kila Jumapili hapa Daily News Digital ili uweze kujua zile habari kubwa na za moto moto zilizoweka historia kubwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao mama wa Instagram. Tupate kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Daily News underscore digital, lakini ukiingia Facebook tupate kama Habari Leo, lakini pia tupate pia kama Daily News. Ukiingia Twitter tunapatikana kama Daily News, lakini pia tunapatikana kama Habari Leo. Na siku ya leo nikukumbushe tu subscribe, like, share na comment ili upate habari nyingi sana ambazo ziko vizuri sana kutokea kwetu. Mimi naitwa Maria Kalonga, kwa siku ya leo nikutakia weekend njema.